Kupitia kwenye mitandao mbalimbali, kama umekuwa ukifuatilia, lakini pia kama hujafuatilia lakini umekutana nayo, moja kati ya klipu ambayo imetrendi sana ikimuonesha mwanadada Jike Shupa pamoja na msichana fulani, alafu pia yuko na mchizi ambaye kama wanapigana hivi. Stories zimekuwa ni kubwa sana kwamba Jike Shupa bwana amefumaniwa bwana, na yule ambaye alikuwa yuko pembeni alikuwa ni mwenye mume wake ambaye ni mshikaji ambaye alikuwa anaonekana kwenye clip. So Times Digital tukaona so mbaya, wacha tutishe kwenye mtaa wa Jike Shupa kutusanua kuhusiana na hili sakata zima ambalo limekuwa lina trend sasa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Mimi naitwa Saleh Classic, mtu pekee ambaye naweza kukuhakikishia kukuletea kubwa kubwa kama hizi, alafu wewe zikawa zinakufikia kwa wakati sahihi. Tuko na Jike Shupa. Mambo vipi?
Mambo ndo kama unavyoyaona hivyo.
Kwanza mimi nimefurahi, kwani nimesikia umepigwa, yani umedundwa mikovu, lakini nimekuona uko vizuri.
Yaani wale sini nashindwa kuzungumza. Yaani kwa ufupi yule dada mimi kunipiga wasingeweza kunipiga kutokana na wale wamekuja wengi wamenivamia. Hilo la kwanza liwaje watu wajue. Unanipata? Wale wamekuja kama saba. Kumbe nje wamekuja na magari haya.
Kwanza kabla kuwa kama saba, naomba unihadisie situation nzima, yani kabla wale watu kutokea, yani ilikuwa ni vipi yani?
Yule alikuja kama mteja. Wakanipigia simu, halo Jike Shupa, tunahitaji lotion hivi na hivi. Nikamwambia lotion zipo, unapatikana wapi? Nikamwambia Kinondoni. Paka Kinondoni, kaelekeza, kafunguliwa mlango. Kwa wakaja kama walivyoingia mule ndani wafungulia mlango, hakuja mmoja, wamekuja kama watatu kwanza. Kumbe wengine walikuwa hapo nje. Wafungulia ndo wakaanza vile. Kumbe yule mmoja wao akanachukua clip, ndo akamwambia mmekuja mmoja kuchukua lotion ama kuja kunichukua video. Mwanaume gani? Ndio tukaanza pale kubishana hapo. Sasa yule kajiaminisha vipi? Kumbe ana tag nyuma. Alafu mimi nimevaa kitenge, lakini mimi nisingekubali kile kitendo.
Wakati huo yule mshikaji ni nani? Ni mtu wako kweli? Ni mshikaji tu alikuja kupiga story ama ni aje?
Yule mtu ni mtu wangu mimi hapa. Sasa mimi hakuniambia kama yeye ana mahusiano mengine nje. Ushanisoma? Mimi kanihakikishia tu kama yeye ana mtu wake ni mimi basi.
Na umeonekana umetoka ndani na kitenge na mshikaji ametoka akiwa na suruali. Labda ndani alikuwa mmekaa mnaangalia movie, mnapiga story ama ilikuwa ni aje?
Tulikuwa tunaangalia movie.
Na mara baada ya jamaa kuja, ni demu ile kuja kutokea kufanya valangati, nini ambacho kiliendelea baada hapo?
Itabidi bwana tena penzi inabidi lizidi kuwa tamu.
Amesema hakuwahi kukuambia awali kwamba ana mahusiano mengine, lakini baadaye alikuja mwanamke ambaye amesema kwamba ana mahusiano yake ni mtu wake. Ulipomuuliza kuhusiana na hili, jamaa alisemaje?
Jamaa akasema sio mtu wake, kamkataa. Ina maana paka mtu anakukataa hivyo, ina maana itakuwa kweli hawana mahusiano. Sasa sijajua ni kweli, sijajua wanaume ni waongo.
Na yule jamaa sasa hivi una muda naye gani? Muda gani tokea umekuwa naye kwenye mahusiano?
Tuna kama miezi mitatu hivi.
Unapajua nyumbani kwao labda alishai au ndugu zake kukutambulisha?
Amenipeleka paka nyumbani kwao, wazazi wake mimi wananijua, mama yangu anamjua, baba yake mimi ananijua, ni hivyo.
Lakini Jike Shupa ulionekana kama kuogopa baada ya ile valangati jana, ni kama hukulivamia kisawa sawa, ni kama ulikuwa unakimbia. Kitu gani ambacho ulikuwa unakihofia sana?
Kofia wao walikuja wengi, wanakuja kama utitili, tititi. Nikaona sasa leo mtu mzima anadhalilika. Alafu anachukua kamera kwa mama mama, hii aibu hii. Nilichofanya mimi nikasema hapa nijitetee nafsi yangu na mimi nimevaa kitenge wataniacha uchi hawa, nikimbilie ndani.
Ulienda ndani kuvaa kipenzi kwa ajili ya kupigana ama ulienda ndani kufanya nini?
Naenda ndani sasa nikajua mtu kashaondoka, kumbe bado hajafanyaje? Hajaondoka, bado yupo. Ndio itabidi sasa niende nipige simu polisi. Nilipopiga simu polisi, polisi wakaja wakakuta wale washaondoka. Kwa hiyo mimi na labi yake namtafuta. Amenifuata nyumbani kwangu nifanyia fujo. Alafu amenivunjia ndani kila kitu ndani kwangu amevunja. Kavunja TV yangu, kila kitu.
Inasemekana kwamba yule msichana amedondoka na ameumia, alikuwa na ujauzito umeharibika, yuko hospitali. Kuna ukweli kuhusiana na hiki?
Mimi sifahamu, maana yake alipokuja jana mimi mwenyewe lazima mtu katika kujitetea lazima nawe ujitetee. Mimi kama mimi nimejitetea. Kwa hiyo sijui kama kaumia kimpango wake. Ila mimi mwenyewe namtafuta na labi yake.
Na jamaa sasa hivi yuko wapi? Na kauli yake ya mwisho amesemaje?
Jamaa yuko ndani kalala. Jamaa hana usemi kwangu. Jamaa akasema sio mtu wake, hamjui. Sasa sijui kama kweli ama uongo. Si unajua wanaume ni waongo.
Kwa hiyo unaishi naye hapa ama ni mtu ambaye anakuja na kuondoka?
Yaani yeye ndo ananipangia mimi hapa. Kaniambia Jike Shupa kaa hapa, ila yeye anaishi Mbezi.
Watu baada ya kuona ile clip wengi waliamini kwamba inawezekana Jike Shupa tumeshamzoea ni mtu fulani hivi wa attention sana. Inawezekana hii sio kweli.
Unawahakikishia vipi Watanzania at least waamini kwamba kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye clip ni cha ukweli kabisa?
Yaani jamani, na yaani kile kichapo cha jana kile cha watu watano sio cha uongo jamani, kilikuwa kweli ndugu zangu. Jana nimepigika, ujanja sina, mdomo wote jana uliisha.
Umeonekana kwamba unajitapa sana mtandaoni leo, kuandika status, kuandika kwenye Instagram, kuposti. Nini ambacho kimekupa nguvu na motisha kabisa kufanya kama hivyo, kwenda kuposti mtandaoni?
Mwanaume amenihakikisha yule mtu sio kwake, amesema wewe fanya vyovyote. Kwa mimi hapa namsikiza bwana wangu. Mimi namsikiza mume wangu ambaye ananiweka mjini kwa sasa. Kwa hiyo mimi yeye siwezi kumjua. Afu sio mimi yule ni bosi wangu ananihudumia. Ni tena tena, yani ushaelewa eh? Yaani ni bosi wangu, afu ni bwana wangu.
Okay. Watu watano ambao wameongozana nao yule bidada, kuna ambao umewafahamu ama ushawahi kuwaona sehemu yoyote?
Kwa kweli sija kufahamu, sijamfahamu pale mtu yoyote, siwajui hata mmoja. Kwa hiyo walipokuja vile nikajua hawa watu wateja tu, afu alipokuja vile na kunichukua kamera ndio kile kichwa ambacho nilichokuwa nimepanic mimi.
Jike Shupa ni msichana ambaye unaongoza kubadilisha mahusiano, yani kila mwaka unakuwa na mahusiano mapya. Hivi sababu ni nini?
Naangalia ladha, naangalia ladha. Mimi napenda sana ladha tofauti tofauti, sipendi ladha moja. Napenda ladha tofauti tofauti.
Na vipi kuhusu jamaa, labda valangati limetokea alafu baadaye unakuja unambwaga, kitu gani ambacho umemhakikishia kwamba utakuwa naye mpaka mwisho kidogo, at least mtimize malengo ya vitu ambavyo mmevipanga?
Ladha yake kisha nikipata ladha mtu mwingine tamu namwacha, namtafuta mwingine mwenye ladha tofauti. Sasa mimi napenda kwa Warulenga. Akiwa anaenda sawa na mimi basi tena sawa.
Labda bidada anakuangalia sasa hivi kupitia Times Digital, una kitu gani ambacho unamwambia ama unaongea naye kuhusiana na hili sakata zima?
Mimi kwanza namwambia huyo msichana, namwambia sikia nikwambie, bwana wako asije kuja kwangu, muulize kafuata nini kwangu mimi hapa. Nikuulize wewe hapo kwenye kijuso wewe dada ulikuja mpaka hapa kwangu mimi hapa. Muulize bwanako nampa nini? Muulize akitaka chai ya maziwa nampatia. Akitaka hiki nampatia, wewe unampatia nini? Upo shoga yangu, ndio simwachi leo wala kesho.
Hivi Jike Shupa, katika kumbukumbu zako umeshawahi kupigana mara ngapi tokea uzaliwe au upate fahamu?
Yaani ni mara nyingi sana, yani mara nyingi sana kupigana tu. Napigana sana tena kwa ajili ya mabwana.
Mara ya mwisho ambayo ulipigika kisawa sawa ilikuwa ni lini?
Mara mwisho nakumbuka nilipigika maisha ilikuwa maisha kuna demo hivi. Alimchukua bwana wangu, basi nikajua, basi wakanichangia kama hivyo, alinichangia nikaekwa chini, nilikung'utwa hiyo sitoisahau.
Labda kwa hiki cha jana, sehemu gani ambayo labda wamekuumiza kidogo hadi sasa ina maumivu?
Kichwa kwenye mabomu, mapafu mako walinipiga sana ngumi za tumbo. Jana walinivamia vibaya ila poa fresh baridi kajua katina tena ajali kazini.
Jike Shupa, huyu mshikaji hujafunga naye ndoa au umefunga naye ndoa serious?
Tuko kwenye process hiyo ya kufunga ndoa.
Watu walikuwa wanajudge Jike Shupa ni Muislamu, halafu na ni mwezi mtukufu Ramadhani, eh? Kitu kama hichi ambacho amekifanya Jike Shupa, mbona hakiendani na maadili ya mtoto wa Kiislamu? Labda nini ambacho unatuweka sawa hapa?
Naomba niweke sawa watu ambao wananijua kama mimi ni Muislamu na Waislamu wenzangu kwamba kile kitu mimi sijafanya kwa makusudi. Ni wao ambao watu waliokuja jana, wamekuja na simu zao, wamekuja wamefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana wao wamekuja kunizalilisha mimi hapa. Sasa sababu ili mimi nionekane kama mtu ambaye si, yani sijui jitu gani lile, si vipi, yani mtu ambaye kama ambaye sina akili, lakini kile kitendo nilichofanya binafsi mwenyewe sijakipenda.
Yaani inamaanisha kwamba kuishi na mtu ni kama vile ambaye hamjafunga ndoa, alafu si unafunga
Kufunga sasa mimi nalea mtoto, kwa hiyo kufunga sifungi. Hilo naomba niongee ukweli, sifungi.
lakini labda tu distance ziwe mbali kwa sababu ni mwezi mtukufu tunaoheshimu na bado hujafunga naye ndoa, lakini unasema bado unaishi naye. Hapa napo kumekaaje Jike Shupa?
Alafu mimi mwanaume wangu ni Mkristo. Ni Mkristo, kwa hiyo kwa kufunga inakuwa ngumu sana.
Labda neno la kumwambia mtu wako ambaye ndo ambaye jana alikuja kupiganiwa, lolote ambalo unatamani kumwambia, kitu gani ambacho unamwambia?
Mimi tu nampenda tu, aendelee kunipenda, ila mimi nampenda sana, achane na mambo ya watu wanaomwambia maneno kama Jike Shupa si iko hivi iko hivi. Mimi naomba tu anisikilize. Jua mume wangu sio mtu wa mambo ya media, hapendi.
Na anafanya shughuli gani? Ni msanii ama?
Sio msanii.
Okay. Jike, watu siku zote kitu chochote ambacho unakifanya wewe, yaani wanaenda kwenye mtazamo kwamba Jike Shupa bwana ni kiki tu hiyo. Unadhani ni nini?
Wananiona mimi kama mtu wa kiki kiki, lakini mimi sio mtu wa kiki jamani, sio kiki. Ni kweli, yani kitu ni kweli kabisa. Jana nimefumaniwa. Alafu nimepigwa na watu 6, si wanne, si wale wanne wakuja, wawili wengine wako nje, gari ziko 3 nje zinanisubiri mimi.
Na ni mara ngapi yako kufumaniwa hii?
Hii ndio kwanza mara hii, afu hii kubwa kuliko hii. Alafu mimi kwangu wanakujaga watu wengi nini. Lakini safari jana kulikuwa kuna watu nashangaa. Mpaka wenyewe wakanipigia simu, Jike Shupa vipi ndugu zako leo walikuwa wapo? Nikamwambia hakuna, nilikuwa niko peke yangu tu, niko mimi na dada basi, tuko wawili tu.
Kwa ndugu zako wa karibu labda hawajakutafuta kukwambia nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hiki?
Yaani kwa jana na leo, yani simu yangu ilikuwa iko busy exchange. Unajua wewe mwenyewe kupiga simu iko busy. Yaani ilikuwa busy. Yaani mpaka dakika hii simu inapigwa tayari.
Lolote la kuwashauri wanawake ambao labda wanagombaniana wanaume kama kile ambacho kimetokea, na pia cha kuwashauri wanaume ambao wanawake zao lakini hawatulii kwenye wake zao, wanaenda kutafuta wanawake wengine.
Mimi kiufupi tunaambia jamani, wenye wanaume zenu mtulie na wanaume zenu, na nyinyi wenye wake zenu mtulie na wake zenu. Mambo yenyewe ndio kama haya yanatokea, kama mambo ya jana. Mimi yule mwanaume amekuja jana, sijui kama ni ana mwanamke. Mimi amekuja tu bwana hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hakuniambia kama ana mwanamke. Kwa hiyo nyinyi wanawake wenzangu tulieni na wanaume zenu, na nyinyi wanaume tulieni na wanawake zenu. Mbona mnafanya mambo kama haya yaliyotokea kwangu mimi? Msifanye hivyo.
Kitu gani ambacho nakipenda sana kwa mpenzi wako huyu mpya sasa hivi?
Wawa, wasijua nachopenda nini? Mimi napendelea kuchezewa, napenda kwa mume wangu kumchezea nywele za kwapa, kumhesabu 1, 2, 3, 4, 5.
E bana, kitu cha mwisho ambacho watu hawakijui kutoka kwa Jike Shupa, yani hicho kimejificha, watu hatukijui kabisa, lakini uko nacho, ni kitu gani?
Jike Shupa ni mtu mpole sana. Yaani kwanza Jike Shupa kwanza, yaani mnamuona tu kwenye mambo yake, lakini ukikutana naye live sio wa hivyo ambao mnamfikiria. Alafu Jike Shupa yani hayuko hivyo.
Okay, kipindi hiki cha corona kidogo shughuli zako zile za vibao kata nini zime stop. Kitu gani ambacho sasa hivi kinakukeep busy sana kuweza kukuingizia kipato?
Yaani kwa kweli corona hii imetuangusha sana. Ila ndio janga la dunia nzima. Ina maana uchumi umeshuka, sio kwangu mimi, sio kwa uchumi umeshuka mpaka kwa Trump. Kwa hiyo jambo hili la tu la kukaa chini kumwomba Mungu, tujue tunaisolve vipi, linaisha vipi, tujikinge tu, tunawe, tuepukane misongamano yasiyo lazima. Ni hicho ndio cha msingi.
Okay, umeonekana kwenye ngoma ya Nuhu Mziwanda ya Mama Ntilie. Idea ile ukiangalia tu inatukumbusha kwenye Jike Shupa ile ya kipindi kile ambayo alimshirikisha Alikiba. So wakati anakufuata tena uigize na mle ndani umeonekana kama Shilole yule yule vile vile kuigiza. Haikutaka tena kukuia ugumu ukahisi kwamba unakuja kutengeneza beef labda tena na Shilole.
Mimi nilivyofuatwa tena sijafuatwa kwa ajili ya mambo mema. Bana Zuu kuna sini hapa zinakuhusika wewe, njoo ufanye. Mimi nimefanya tena nikarudi nyumbani kwangu.
Ulionekana kule ndani kama umempeleka Nuhu kwa mganga, labda katika maisha yako halisi kabisa. Ushai kwenda kwa mganga?
Simjui mganga wala nini. Sijawahi kwanza kwenda kwa mganga na sitoenda. Mimi namtegemea Allah.
Ushai kurogwa labda mtu akwamba bwana unarogwa, itabidi twende kwa mganga ukajiangalia?
Alafu mimi mambo hayo si, yani mimi kumfikiria mtu ameniloga. Niloge kwanza na kipi cha kuniloga? Na nini mpaka niloge?
Hauna cha vile cha kurogwa. E bana, mimi nikushukuru kwa muda wako Jike Shupa.
Asante. Na mimi.
Okay, tulikuwa tunapiga story na Jike Shupa kuhusiana na video clip yake ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambayo imemuonesha kama amekutwa na fumanizi fulani hivi, lakini pia ametusanua kupitia video yake ambayo amefanya na Nuhu Mziwanda inayofahamika kwa jina la Mama Ntilie. What's going on, vitu vingi sana kuhusiana na yeye bwana, anakuambia sio kiki, lakini amefumaniwa kweli na amepigika, na hapo unavyomuona ana maumivu. Hii ni Times Digital na mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazotoka kipande hiki hapa.